Katika kigezo cha kwanza tulizungumzia uwiano, lakini kigezo leo cha pili cha kupata mchumba aliyekuwa bora kabisa, cha pili ni dini. Kwa nini dini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema tunkahul mar'ati al-arba'a limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha, lakini mwisho akasema fadhfar bidhati dini. Ukiacha kuchagua mwenye dini, tarbati yadaka. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza ambayo amelichagua amesema limaliha, mwanamke huolewa kwa mali yake. Na hapa ndo kwenye kivumbi, kila mmoja ataka mwanamke mwenye chake, limaliha. Lakini kigezo cha pili walihasabiha, nasaba yake. Mwanamke huolewa kwa nasaba yake. Uko wao bwana, mashallah bwana, wanaishi vizuri. Lakini kigezo cha tatu walijamaliha, mwanamke huolewa kutokana na uzuri wake, huolewa kutokana na vile ambavyo alivyokuwa mzuri. Lakini jambo la nne, wadiniha, dini yake. Hapa vigezo vyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevizungumzia kwa namna ya kuvizungumzia vilivyokuwa bora kabisa na vilivyokuwa vizuri, lakini mwisho akasema fadhfar bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini. Ukikosa kuchagua mwanamke mwenye dini, tarbati yadaka, imeambata mchanga mikono yako, umeangamia. Sasa hapa kwenye dini ndo kwenye shida. Mume au mke yakupasa kufikiria kabla hujataka kuolewa, huyu naenda kuishi naye ni maisha ya muda mrefu. Ndio Waswahili wakasema kosea kuchagua chumba au kosea kuchagua kiwanja. Bimaana utakiuza utamuuzia mwingine, lakini usikosee kuchagua nini? Kuchagua mke au mume. Ukikosea kuchagua mke au mume, basi lako hilo limekupata. Mke ni maisha, mume ni maisha. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kukazia hili akasema katika hadithi moja ambayo ina mazingatio, anasema ad-dunya mata'un wa khaira mataiha wa khaira mataiha almar'atu saliha, dunia ni starehe, lakini bora ya starehe kumpata mwanamke aliyekuwa mwema. Ukitaka starehe kumpata mwanamke aliyekuwa mwema. Ukigeukia huku akwambia bwana sogea huku, ukifanya hichi anakuambia hichi, watoka kazini leo akusaidia mzigo, pole mume wangu, pole bwana mke wangu. Hayo ndio maisha. Vipi atapatikana utulivu wa ndoa? Kumpata mwanamke aliyekuwa mwema, mwenye dini. Sasa utulivu leo unakosekana katika ndoa kwa sababu ndoa nyingi sana hazizingatii jambo hili. Mtu anatizama uzuri. Ewe dada yangu, nakukumbusha kitu kimoja, mwanamke huolewa kwa uzuri wake, lakini kitakachomfanya adumu katika ndoa zake njema, tabia. Tabia zinadumu. Ndio yule mwanachuoni mmoja akasema, al-akhlaqi huwa ruhu lati la tamutu ba'da rahil, tabia ni roho ambayo haifi baada ya mtu kuondoka katika maisha ya duniani, tabia inabaki. Sasa mume pia unatakiwa kuzingatia, ambaye unataka kuoa, chagua mwanamke mwenye dini, basi utastarehe. Leo ndoa zimekosa amani kwa sababu watu wanaangalia vigezo vya uzuri. Uzuri unaisha, mwanamke atazaa, atakuwa na watoto vipi? Ndio unaanza kuhangaika leo, mume unatoka huku unatoka huku. Lakini pia ndoa zimekuwa hazina utulivu kwa sababu dini hakuna. Leo hata mwenzako akikukosea, ukimwambia muogope Mwenyezi Mungu, ah bwana wewe kaa huko na Mungu wako. Lakini vipi wangekuwa wana dini hao? Wangesikilizana, wangefahamiana na wangeishi katika mapenzi yaliyokuwa mazuri. Jambo la mwanamke mwenye dini au mume mwenye dini ndio shida. Watu wanazingatia uzuri, wanazingatia fedha, mali, ndio vitu wanavyozingatia. Ndio leo hata ukienda kuoa waulizwa, vipi una Honda we? Hauna nyumba? Uenda niweka wapi mie? Ah, mimi bwana nimepanga hapo. Au umepanga eh? Kama umepanga, basi bwana, Hawatizami dini. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi, nikinukuu maneno ya Kiswahili katika hadithi, anasema akiwajilia mwanaume mwenye dini nyumbani kwenu, Fazawijuhu, basi muozesheni. Msipofanya hivyo basi mtasababisha fitna. Kwa nini alisema hivi? Utulivu ndani ya ndoa unapatikana mwanamke akiwa na dini na mume akiwa na dini. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ili tupate utulivu ndani ya ndoa zetu, basi lazima tuzingatie katika vigezo vya kuchagua mchumba. Ukikosa kuchagua mchumba, basi ndio umefeli kila kitu, ndio leo utulivu katika ndoa unakosekana. Tuliza akili yako katika kuchagua, ukizingatia vigezo hivi basi utapata kufaulu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, darasa yetu leo ya kuchagua mchumba tunaishia katika kigezo hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, kwa safari nyingine katika darasa yetu ya tatu tutakuja kuelezea walii baada ya kuchagua mchumba, kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Nimeshampata mchumba, kuna kitu hapa ambacho watu tunakiacha, mwisho wa siku tunaachiliwa katika ndoa, ndoa zinakuwa na migogoro mingi sana. Kuna mtu anaitwa walii. Huyu walii ana nafasi gani katika ndoa? Kwa hivyo katika darasa yetu ambayo inayokuja nyingine tutamwelezea huyu walii na tutamwelezea ana nafasi gani katika ndoa. Wa hadha, salamu alaikum wa ala man ittaba al-huda.